Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila apagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akamjibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae ninyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteeni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa akitokwa na pofu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru umtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama.
And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which hath a dumb spirit, and wheresoever he taketh him, he teareth him, and he foameth, and gnasheth with his teeth, and pineth away. And I spake to thy disciples that they should cast him out, and they could not. He answered him and said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer you? Bring him unto me. And they brought him unto him. And when he saw him, straightway the spirit tear him, and he fell on the ground and wallowed foaming. And he asked his father, How long is it ago since this came unto him? And he said, Of a child. And ofttimes it hath cast him into the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus saith unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou my unbelief. When Jesus saw that the people came running together, he rebuked the foul spirit, saying unto him, Thou dumb and deaf spirit, I charge thee, come out of him and enter no more into him. And the spirit cried and rent him sore, and came out of him, and he was as one dead, insomuch that many said, He is dead. But Jesus took him by the hand and lifted him up, and he arose.
Haleluya!
Hallelujah.
Shaka, shaka.
Doubt. Doubt.
Akamuuliza babaye,
He asked his father,
amepatwa na haya tangu lini?
Since when with this?
Akasema tangu utoto, huanguka motoni na majini aangamizwe,
He said, of a child falling on fire and in the waters to be destroyed.
lakini ukiweza neno lolote utusaidie.
But if you are able to do anything, help us.
Amekuja kwa Bwana Yesu tena anashaka hivi hivi, sijui kama huyo ataweza, maana wanafunzi wote wameshindwa.
Coming to Jesus perplexed, I don't know whether he'll be able, because all the disciples, they could not treat him.
Maana baba anasema nimempeleka kwa wanafunzi wako hawakuweza.
Because the father says, I've taken him to your disciple, they could not able to kill him.
Sasa wewe ukiweza neno lolote, ukiweza neno lolote, maana yake ni shaka hii.
Now, if you are able to do anything, that means doubt.
Yesu akasema ukiweza.
Jesus said, if I'm able,
Ukisoma ukiheshimu kile kidude kimewekwa pale na doti chini, maana yake ni alama ya kumaka.
if you sensitize all the marks there,
Tena nikiweza
if I'm able, you mean?
unamaka yani. Yani wasema nikiweza.
What do you say, if I'm able?
Ni wewe ukiweza, yote inawezekana, ni wewe uweze.
It's you if you're able. All is possible unto him.
Si mimi nikiweza.
Not if I'm able, but you if you're able.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu alishangaa, Bwana Yesu akajua kilichomfanya hata wanafunzi wangu waombe asipone, kumbe ni mtu wa shaka huyu.
Because Jesus was surprised again. Jesus knew what made the disciples to pray, the child not to be healed. This one who is doubting, yes, come unto me.
Hata amekuja kwangu tena anasema wewe ukiweza neno lolote.
Again he says, if you'll be able to do anything.
Maana yake amekuja kubahatisha.
That means he has come to guess around.
Yesu akasema ukiweza,
Jesus said, if I'm able, if I'm able, you mean?
ukiweza. Hebu rudia tena, wasemaje?
Repeat again, what do you say?
Ama anasema wewe ukiweza.
I say if you are able, because, repeat again.
Maana yake hapo kuna kumuuliza, hebu rudia. Amba ukiweza, amba unisaidie.
If you are able, help me.
Kwa hivyo huna imani na mimi.
So you don't trust in me.
Ndilo jibu la kumjibu sasa.
That is the answer to give unto him.
Kama basi enda nyumbani.
He told him, now you just go home then.
Lakini Yesu kwa vile ni mwisho akamsaidia.
But because Jesus is the ultimate, he helped him.
Lakini mtu kama huyo wajua tayari hata ukaomba hatapata kitu.
But such a person, however you pray, he'll never receive anything because he is perplexed.
Maana ana shaka. Kwa hivyo kilichomzuia asipate si kwamba wanafunzi walikuwa hawana imani.
So what hindered him not to receive, it doesn't mean the disciples never had the faith.
Yeye ndiye alikuwa hajaweza kuamini.
He's the one who was not able to believe.
Anaona shida hii ni tangu utoto, imeshinda waganga, wanafunzi wote wameomba, kumbe ni yeye hajaweza.
He's seeing the problem from a childhood, defeated the physicians. All the disciples have prayed. Yet he's the one not able.
Hata baada ya kuombewa akianguka kifafa mwana anasema sijui nitafanyaje.
After being prayed for, the child fell down. He said, I don't know what will I do next.
Kumbe kule kuanguka huwa ndio pepo anatoka, lakini ameanguka,
Yet falling down, normally the devil is getting out. But falling down,
badala ya kuamini Yesu ameponya, shetani akikuona umeingia shaka, nilidhani nimepona, hata alikuwa ni atoke, anazikukanyaga sasa,
instead of believing Jesus has healed, the devil to see you in doubt. I thought I've been healed. He was to leave, but now he'll step on you more.
maana amejua kumbe una shaka, huamini.
Because he has known you're perplexed.
Haya, Yesu ameomba pepo bubu na kiziwi na kuamuru mtoke huyu wala usimwingie tena.
Fine, Jesus has prayed. Deaf and dumb spirit, I command him to get out of this child and never get unto him anymore.
Ndio akatiwa kifafa kabisa.
Now he was got to serious epilepsy.
Kinasema ndio akamtia kifafa kabisa, lakini akamtoka.
The Bible says the devil teared him, but he got out.
So
So,
ukiomba ndio waweza kuona shida inazidi kabisa, lakini hivyo ni pepo anatoka hiyo.
once you pray, you can see the problem too worse, but that way the devil is getting out.
Lakini anasema wewe mjinga, anakutwanga makonda ya mwisho kabisa na ngumi za tumboni usikie uchungu nge,
But he says you're stupid, and hitting you finally, and punching your stomach that way,
anakwambia go away, jina la Yesu la nini?
and tells you go away.
Lakini anakimbia.
In the name of Jesus, for what?
Wakati wewe ndio unaanza kutetemeka, mbona vimezidi?
At a time you are trembling, it's so serious, so serious.
Vimezidi. Kumbe ndio pepo anatoka.
Yet the devil is getting out that way.
Angawa uendelee kusema shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
At least continue saying the devil are defeated in the name of Jesus.
Amekaza kutia uchungu, wewe useme kwa jina la Yesu.
He is so serious, but saying the name of Jesus, being able not to think about, being able not to pass your hand.
Ujaliwe kutofikiria, ujaliwe kutopapasa. Yesu atakushika mkono akwambie simama.
That Jesus will hold you and tell you, Jesus to see you standing and confessing, he'll hold your hand
Yesu akikuona umesimama kumkiri yeye, atakushika mkono na utasimama.
and you'll get up.
Watu wakasema amekufa, amekufa.
People said he's dead now. He's dead now.
Yesu akajua ni pepo ametoka, akamuinua huko.
Jesus knew the devil's got out and lifted him up.
Haleluya! Kitu kinaitwa imani ni kuwa na hakika.
Hallelujah. Something called faith is being certain.